Imepanda sasa kwa asilimia uliopo, lakini tumeambiwa muhimu, msemaji wenu kasema muhimu pointi 3. Unalionaje hilo?
Muhimu kwanza pointi 3. Muhimu pointi 3, naweza ikasema hivyo, muhimu ni pointi 3 na halafu kwa sababu hii mechi ndio inatupeleka katika mwanga ambayo kuchukua kombe kwa haraka. Hii mechi inatutoa, tukishinda itatutoa katika pressure. Hii mechi tukiwafunga wale ndio tunaondoa kabisa katika mbio za ubingwa. Tutacheza mechi zinazokuja ambao sio pressure sana. Unaona bana. Ila kwamba hii mechi wao wakipata neno kushinda. Neno kushinda wakalipata wao. Hii mechi tutakuwa na pressure zaidi mechi zinazokuja. Sio kwamba tutakosa kombe, yani tutakuwa na pressure kweli, na watafanya miundombinu wanavyoijua.
Sasa wewe kama mzee Kilinge unahakikishiaje hapo unavyoona ushindi upo?
Ushindi upo. Ushindi upo kwa asilimia, mimi naweza kusema nimepata kama asilimia 80.
Kwa asilimia ngapi?
Umeelewa vizuri? Asilimia 80 mpaka leo.
Uhakika wako.
Uhakika wangu mpaka leo siku ya Jumatano leo nimepata asilimia 80. Asilimia 80 za ushindi nimezipata ambao ziko sawa sawa na nimezipata ziko sawa kwa wazee Kilinge, mambo yanaenda sawa. Kwa upande wangu mimi, wazee wangu mimi, naona mimi nikiwepo mzee wa Kilinge mambo yanaenda sawa na Yanga. Lakini kidole kimoja akivunji chao. Hii ichukueni.
Si umesikia wameenda kwanza nani? Zanzibar kule, wameshaenda Zanzibar.
Wao wameenda Zanzibar. Wameenda Sisi tuko wafiki.
Nyinyi mko wapi? Nyinyi mko wapi?
Sisi mtoto ambao mtukutu lazima yeye anahangaika. Mtoto mvuta bangi huwezi kumshikia sehemu moja. Mtoto mvuta bangi hana nyumba moja, anahangaika hangaika. Unaona bana, leo kaiba madumu hapa, kesho kutwa kaiba masufuria kwa mjomba wake, kesho kutwa kaenda kule, yeye kasokota makopo, umjue anapolala wapi. Umeelewa vizuri? Nilisikia kaenda Zanzibar. Na mwanzo waliendaga Zanzibar. Mechi na Al Ahly, wakarudi, waliporudi wakapata dumu hapa la goli hapa kuchapika hapa hapa. Maana yake wameenda huko wamemfuata mganga wao kawaita kwamba njoeni huku msomewe nuni, msomewe takbir, msomewe sijui nini, muoshoosho wachezaji waoshwe waende wakapachika misukule na majini ili siku hiyo sasa iwe nguvu kama asilimia 292.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mimi mzee wa Kilinge, mimi ninajua, mimi mzee wa Kilinge sijawahi kuongea neno likadondoka chini.
Una hakika gani kwamba anaenda kuoshwa msikule?
Mimi mtu anayefuatilia nini fuatilia mimi. Sijawahi kuongea neno likadondoka chini. Naongea neno na confidence zote. Na yani nina confidence sana, naongea na neno ambalo liko sawa sawa. Sio naongea neno kwamba nalitoa tu linaingia huku linatokea huku. Natoa kwa uthibitisho. Unaona bana? Wao wamepeleka huko, wameenda wachezaji wao kuwaosha, hawajaenda kwenye mazoezi, hawajaenda wapi, wanapigwa dua usiku na mchana.
Ni kwamba
Unaona bana, na viongozi wao na watu wao, dua usiku na mchana, wako Zanzibar, wanapigwa dua usiku na mchana. Unaona bana, hii mechi wameshindwa kucheza katika pitch, wameshindwa mpaka sasa hivi. Maana yake mimi mzee wa Kilinge nimeshaiangalia hii mechi, maana yake tuko sawa sawa na wao. Walichoenda huko wameenda na wachezaji wao, walikowapeleka mimi ninajua wamewapeleka wapi na wanaenda kufanya nini. Sasa ndio maana unapoona mimi nasisitiza wazee wangu, mnajua Simba walivyo, roho mbaya yao nadhani mnaijua, ukatili wao nadhani mnaujua, udhaifu wao nadhani mnaujua, na ndio maana namuombeni sana wazee muwe makini. Wazee sana naomba msitukanike, kwa sababu mtafungwa au mtasuluhu, mtaambia haya tumepiga wote wazee wao na vijana wao na wana nani, itakuwa kashfa kwenu. Hazi mmepewa kubwa, bendera mmepewa, mpeperushe vizuri wazee. Wazee mpeperushe bendera vizuri, safi kabisa, tunamwaminini. Tunaamini.